Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumefika kwenye nafasi ya kuruhusu wasemaji wageni waalikwa ambao kanisa liliona vyema tuweze kushiriki pamoja nao kwenye kuhitimisha maombolezo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na wageni kama wa sita, lakini Mungu ametupa neema, tuko nao watatu mahali hapa. Naomba tumshukuru Mungu. Basi naomba tuanze. Wa kwanza tutaanza na ofisi ya spika, ambapo Mheshimiwa Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemtuma Dr. Mary Mwanjelwa kuja kumwakilisha. Mtumishi wa Mungu, karibu madhabahuni. Karibu, naomba tumpigie makofi. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunasema haleluya
Amina.
kwa sababu sio machozi tena, bali ni furaha ndani ya Yesu. Nimesimama hapa, mimi ni mlima wa moto, mwana mlima wa moto.
Amen. Amen.
Lakini nimesimama hapa pia kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Huyu aliyefuatana na Jona simfahamu.
Dr. Job Yustino Ndugai, ambaye hakika na yeye ilibidi awepo mahali hapa siku ya leo, kama alivyosema mzee wetu kiongozi. Mimi nimetokea Mbeya, nimefika na ndege ya saa 7 hii. Kwa hiyo nimetoka airport moja kwa moja kuja hapa, na yote hiyo juzi nilikuwa Singida kikazi. Wakati ninarudi Dodoma nikapata taarifa za msiba wa kiongozi wetu mmoja mkubwa wa chama ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo ilibidi niende kwenye yale mazishi, na wakati tunafika tunakwenda makaburini, Mheshimiwa Spika akanipigia simu nije nimwakilishe, nikamwambia mimi ni mlima wa moto, na nilikuwa nimeshapanga kwenda kutimiza siku 40 kama mwanamlima wa moto. Kwa maana hiyo ilikuwa nikitoka Singida basi nije Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana pamoja na nyinyi wajoli wa Bwana kwa siku kama hii ya leo. Bishop kaka yangu Dastan Maboya, ninamwogopa Mungu sana katika kusema yale ambayo napaswa kusema, lakini ninamwomba Roho Mtakatifu sana anijalie kipi cha kusema. Nimekuwepo kwenye madhabahu hii zaidi ya miaka 20 sasa. Nilikuwa ni mmojawapo wa waanzilishi wa huduma hii tukiwa kwenye ile shule ya msingi hapo Ushindi. Na nakumbuka nilikuwa ninaimba, nilikuwa kwenye kikosi cha kuimba praise and worship. Lakini mnaweza mkafikiria ni miaka mingapi tulikuwa tuko darasani na mama. Mpaka leo sijajuta wala sijahama kanisa. Samahani, nimesahau kutoa pole kwa wadogo zangu hawa. Kwanza kwa familia yote ya marehemu mama, lakini familia ya wanamlima wa moto wote, na kwa wadogo zangu hawa, kuna Rosemary, kuna Ruta, kuna Muta, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe, wakina nani, Tiba, Humphrey Tiba yuko wapi? Wote wote, mama nimeona hapa mnamuombea. Mrs. Mwaipana alikuwa na ndugu wengi wa kimwili, lakini alikuwa na ndugu wengi wa kiroho. Kwa hiyo ninawashukuru kanisa, asanteni, asanteni sana.
Nikuombe mheshimiwa ubaki kama ulivyo hapo, usimame. Kanisa, niombe tupokee kwa makofi hizo shukurani.
Na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Spika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wakati wa uhai wa mama yetu askofu, kila mara ilikuwa akimuona Mheshimiwa Mwanjelwa amekuja hapa, daktari alikuwa anasema tumuombe, tumuombe. Na si tu kwamba mama alikuwa anasema hivyo, na yeye leo amesema tumuombe. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu, wachungaji, muweze kumweka mikononi mwa Mungu kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya uzima wake na kwa ajili ya uchaguzi ulio mbele yake pia. Yeye ni mwanasiasa, amechomeka hapo hapo, ni mahali sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwaombe wachungaji, askofu, naomba muweze kumweka mikononi mwa Mungu ili Mungu asimame pamoja naye siku zote. Karibu mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Venon, karibu muweze kuweka mikononi mwa Bwana. Karibu sana.
Naomba kanisa lote tusimame.
Amina.
Baba Mungu wa majeshi, mfalme wa amani, tunalibariki jina lako Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunabariki jina lako Mungu kwa amani ambayo uliyotupa tangu uhuru hadi fika hii leo. Umelibariki na kulinda taifa letu Mungu toka awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na sasa tuko awamu ya tano. Tunasema asante kwa amani ambayo uliokuwa umetupatia, na asante Mungu kwa ajili ya viongozi wetu wote, na hasa kiongozi mkuu ambaye ameshika hatamu wakati huu. Ukambariki, ukampe afya, ukampe uzima Mungu, na neema yako ikasimame pamoja nasi. Taifa letu linakwenda katika uchaguzi. Naomba uchaguzi huu ukapate kuwa wa amani, na Mungu neema yako juu ya taifa letu. Tunamuona mtumishi wako hapa amepiga magoti mbele kwa ajili ya huu uchaguzi unaokuja. Ninachoomba Mungu ni favor yako ikapate kwa ajili ya mwanao, ukamjaze favor Mungu, ukampe hekima, maarifa, nguvu, afya na uzima, na katika uchaguzi huu ukampe favor na ukamwezeshe Mungu kuingia katika serikali ijayo akiwa na nguvu, afya na uzima. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya outstanding favor. Tunasema asante kwa ajili ya outstanding favor. Wakati wengine wanaenda kwenye uganga na uchawi, lakini mtoto wako amekukimbilia wewe Jehova. Tunaomba outstanding favor, outstanding favor ikasimame juu ya mtumishi wako, ukamfanikishe katika zoezi hili lililoko mbele na ukamuimarisha na afya katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Haleluya. Asante na imekuwa.